Tukio hili ni tukio ambalo liliripotiwa na vyombo vya habari na lilitokea kwamba watoto wawili, Farhana Mashaka Juma mwenye umri wa mwaka mmoja na Faisal Mashaka Juma mwenye umri wa miaka 5 walipotea. Na sisi kama ustawi wa jamii na kama serikali tumekuwa tunafuatilia jambo hili. Tulipata ripoti kutoka mkoa wa Mbeya na kupitia jeshi letu la polisi tulijua kwamba kuna watoto ambao wanaonekana kwamba hawaonekani kwa wazazi wao, na kwa hiyo na sisi tukatakiwa tutoe ushirikiano katika kupatikana kwa watoto hao. Basi idara yetu ya ustawi wa jamii tukishirikiana na polisi tumekuwa tunafuatilia, na ilitokea kwamba mmoja wa watoto hawa aliugua, na alipougua basi ikatuwezesha kuweza kujua hayo mengine yote yaliyosababisha kupatikana kwa watoto hao. Nataka niwe mwangalifu kidogo hapo kwa sababu bado jeshi letu la polisi likishirikiana na jeshi la polisi Mbeya wanaendelea kufuatilia kwa karibu kujua mtandao mzima ambao ulijihusisha na tukio hili. Na kwa hiyo tumeona kwamba ni vizuri watoto wetu hawa ni watoto wa Mbeya, ni watoto wa Tabora, na watoto wa Tabora na watoto wa Mbeya ni watoto wa Tanzania. Ninapenda kuwapa pole sana wazazi ambao watakuwa wamefadhaika sana mioyoni mwao kwa kupotolewa na watoto, lakini kushukuru sana idara yetu ya ustawi wa jamii, lakini jeshi letu la polisi ambalo kwa kweli RPC sisi mambo yote haya yanayohusiana, kwa sababu mwenzako alishatoa statement, wewe sasa utatuunganisha kwa utaratibu. Lakini kubwa zaidi, jeshi la polisi kazi yake ni kulinda usalama wa raia na mali zao, na hicho ndicho tunachokifanya. Na mimi mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama napenda kupongeza jitihada zote za wadau mbalimbali, hasa wananchi ambao kwa kweli walituwezesha kupata fununu zile ambazo zimesababisha watoto hao wakaweza kupatikana. Jambo hili linatia moyo sana, ushirikiano ulikuwa ni wa hali ya juu sana, na kwa hiyo napenda kuwashukuru wananchi wote ambao walitusaidia na kutupa taarifa zile mpaka tukaweza kuwapata watoto hao. Na niombe mkuu wetu wa polisi wa mkoa kwa kushirikiana na wenzako sasa, uwaambie kwamba watoto wamepatikana na watoto hao uhakikishe kwamba wanakuwa salama, na hao wanaohusika hapa wanawachukua na kwamba watakwenda mpaka wafikishwe kule wanakwenda. Na kwa kweli ni jambo la furaha, ni jambo ambalo sisi kama serikali katika mkoa wa Tabora tunafurahi, na tunafurahi zaidi kuona kwamba tunahusianishwa na upatikanaji wa watoto hao wakiwa salama. Na wowote wale ambao wameathirika na jambo hili na limewasumbua, sisi tunataka tuseme kwamba watoto tumewapata, tunao, na tumewakabidhi sasa mikononi mwa serikali kwa utaratibu wa kiserikali, na tutawasiliana na wenzetu wa kule Mbeya.
Na ilichukua muda mfupi, tulikwenda sokoni na mke wangu kutafuta mahitaji mbalimbali, na ikawa saa 8 tumerudi mchana. Muda ambao tulirudi tukakuta kwamba dada yetu wa kazi ambayo tunaishi naye akawa amezunguka na kugundua kwamba watoto wale hawapo kwa muda ule, na nilikuwa ni muda mfupi ambao ametoka kuwaangalia ili awaandalie chakula ambapo walikuwa wakicheza na wenzao. Baada ya kurudi ndani kukamilisha chakula, kukiandalia chakula, alivyorudi mara ya pili wale watoto hakuwakuta, ambapo walikuwa na kundi lingine la watoto wenzao walikuwa wakicheza. Na hapo katika kumuuliza aliyekuwa naye karibu akasema kwamba wametoka nje ya geti kwa sababu nyumba anayoishi na geti mbili, geti la kubwa na dogo. Kwa hiyo inatakiwa watoke geti kubwa warudi geti, watoke geti dogo warudi geti kubwa mpaka ndo nyumbani kwao. Lakini kwa muda ambao wakati wanarudi kutoka geti dogo kule ndani, anamuuliza yule mama ambaye alikuwa na wale watoto wengine wa majirani, akamwambia bwana, watoto wameshatoka. Na ilikuwa ni kipindi cha muda fulani umepita wakati ameenda kuandaa chakula. Wakati huo anatoka, sisi tunakutana naye mlangoni na kumuuliza vipi, mbona unatokea kwa jirani, kuna nini? Akasema naangalia watoto. Na sisi tukasema sawa basi waangalie, watafute walete. Na ndipo hapo tulikuja kugundua baadaye, nilivyoona muda unazidi kwenda sana mrefu, hao wanarudi bila watoto, kwa sababu watoto wangu mimi na kawaida nyumba wanazopita na wanazocheza zinafahamika, lakini zikaangaliwa za haraka zikupatikana. Baada ya hapo tukagundua kwamba hapana, sisi kitu si kawaida kwa watoto wetu kwenda kucheza mbali na wala sio kawaida yao. Ndio tukagundua kwamba watoto muda ule wametoweka. Kwa kweli sikutumia nguvu ya kwangu kusema mimi ndo nimewapata, isipokuwa ni nyie ambao mnanitazama wa Tanzania ambao mlioguswa na kitendo hiki ambacho kimefanyika. Kwa kweli mpaka sasa hivi Bado najua niko katika ndoto ambayo mwisho wake sijui nitazinduka saa ngapi kuweza kugundua kwamba ni kweli nimewapata watoto wangu ambao walipotea, na taarifa tukazipata kwamba wamepatikana mkoa wa Tabora. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwashukuru.
Nilipopokea hizo taarifa, yani nilipopata kwamba watoto wangu siwaoni mpaka kufikia saa 1 jioni, yani kwa kweli nilikuwa sijielewi. Yani nilikuwa sijielewi, yani sijui nifanye kitu gani. Yani nilijikuta tu nalia, nakaa chini, yani sina nguvu. Nilikuwa sielewi yani nianzie wapi, niishie wapi, nikabaki tu kulia na kumuomba Mungu. Basi. Na nilipokuja kupata taarifa kwamba watoto wangu wamepatikana Nzega, yani kikweli niliishiwa nguvu, nikajikuta naanguka chini. Mungu mkubwa, namshukuru Mungu, watoto wangu nimewapata wakiwa salama, wazima. Ndio kikubwa ninachomshukuru Mungu na kuwashukuru wale wananchi wa pale hospitali, wale wagonjwa walikuwa wamelazwa pamoja na huyo mama ambao ndio wamefanikisha kutoa hiyo taarifa. Kwa sababu walikuwa wanamuona yule mama alivyokuwa anakaa na yule mtoto, anasema alikuwa anampiga, mtoto analia anampiga. Ndipo walipogundua kwamba mtoto sio wake na kwenda kutoa taarifa.
Mimi baada ya kuwa mama yake mkubwa kutupa taarifa kwamba picha ya huyo mama aliyowateka watoto wajukuu wetu kwamba amepatikana wilayani Nzega, picha yule mama kwetu sisi ni ngeni kabisa, ila yule binti aliyekuwa amekamatwa naye tulihakikisha kwamba ni binti yetu ambaye ni mjukuu wetu halisi na si mwingine. Na ndipo tukaanza kujaribu kuitafakari ile picha, kuiona huyu mtu yuko katika kwa wajihi wake tu yukoje. Tukamwona kwamba kwa kweli wajihi wake ulikuwa unaonyesha si mtu wa kawaida katika uenda wazimu, si mwenda wazimu. Mbeleni nasema kabisa si mwenda wazimu, ila anajifanya kwamba ni mwenda wazimu. Kitu cha pili nilivyombaini kutokana na umri wangu, nilimbaini kwamba sio mtu mzuri, ana ishara, anaashiria kuna mambo ya kimiujiza ujiza kama ya kishirikina shirikina. Niwe mwazi tu, kwa sababu hata nilivyomweza kumuona niona kwa kabisa sio wa kawaida. Nikaona yule si mwenda wazimu wala nini, isipokuwa anaonyesha kwamba kuna masuala fulani fulani ambayo ana uzoefu katika kutorosha watoto. Na taarifa fupi fupi ambazo tuweza kuwa tunazipata kutokana kwa maaskari hao wa usalama barabarani inaonyesha wamekuwa nakutana naye mara kwa mara, akiwa mara nyingi akiwa na watoto, na taratibu zake ni kuomba msaada wa usafiri kwa matrafiki.